Show wanawika jo, huniwezi labda ita GSU Mustafa Mudashiru flow inakata Q. Sikia hii ni kali I say, Davido akisikia atawika aye, ni beat ya Ogopa si ya Dr. Dre, napiga rounds za usiku kama vampire, pia na satoja niite kicha, kama unabisha basi uliza Huda.
Hey.
Yo!
What? Yeah.
Yeah, kama unabisha uliza.
Kuja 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 kuja
Ikija. Okay. Burudani burudani kesi baadaye, na maana yake burudani burudani kesi baadaye ndugu yangu. Hapa na kukaa na hapa na kuosha tu.
Yeah.
Hapa na kuanika tu.
kabisa me
Jamaa una maskandal mengi bwana. Tuanze na Yahuda na tuje na Nyota Ndogo. Unataka kwanza gani?
Yahuda, alafu tuje Nyota Ndogo.
Unataka kwanza Yahuda? Tuanze Yahuda basi.
Yeah.
Una tatizo gani na mwanadada?
Sina tatizo lolote, labda ilikuwa kuna kitu kilikuwa huko nyuma, whatever happened ilifanyika yasa.
Naam. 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 Nyinyi mlikuwa kwa wapenzi au vipi?
Naweza sema hiyo hayo mapenzi yalikuwa kwa muda mfupi sana kwa maisha yangu.
Lakini unajua wanasema mapenzi yana run dunia. Sana kwaje?
Yeah, yana run dunia kweli Kaytrix, lakini hayo yalikuwa mafupi, sijui wiki moja mbili, I don't know.
Ah!
Hiyo kwa hivyo haikurun, hiyo katembea.
Yaani yalisloisha dunia.
Ah, kabisa kabisa.
Asulaisha dunia. So tatizo lako na Huddah Monroe imekuwa tu ni mapenzi ya wiki moja.
Yeah, ilikuwa mafupi sana, mafupi sana.
Mafupi sana.
Sijaikuwa kwenye mapenzi mafupi kama hayo.
Kama na nani alikuwa na issue, ni mtoto ule ama ni wewe? Kuwa open ndugu yangu.
Hapa ni
Kesi baadaye, kesi baadaye.
Mimi nilifanya kitu mwanaume alifaa kufanya.
Naam.
Yeah, unajua.
Naam.
Yeah, na inafikanga point kama mwanaume ukiona imefika mahali inafaa kufika, basi unafanya mambo mengine, unajipa shughuli, pia anajipa shughuli zake.
Naam. Naam. Naam.
Yeah, cause yani kuna point ikifika
Kuna washikaji fulani hivi wanasema ulikuwa kwa sponsor, ni kweli?
Mimi nilikuwa
Ulikuwa sponsor mwanadada, ni kweli hiyo issue?
that's why ilikaa na wiki moja.
Eh?
That's why relationship ilikaa na wiki moja.
walai anauza chain, anauza kila kitu kwa nyumba.
Yeah, Tatizo ni promo.
Sasa nikuulize, ili shamba kweli liko ama ni story tu?
Shamba gani kaka hilo tena?
Na Huddah Monroe ana shamba na wewe umekuwa mpenzi wake, unaweza tueleza?
Nikaona pale anaweka ameweka manyanya na vitunguu.
Alika na matomato na manini akasema ana shamba.
At that time hiyo nyuma ama saizi?
Sahi.
Saizi ana shamba.
Eh.
Ah, ni vizuri kwa sababu mimi nilifungua shamba ya kuku huko mbali mbali huko Ruai. So kama pia
So ndio mnashindana kwa mashamba. Wewe una shamba la kuku, mwenzako ana shamba la tomato. Eh.
ni vizuri lakini kama umefungua shamba.
Safi.
Yeah.
Nyota Ndogo ana shida gani na wewe?
Nyota Ndogo kuna message anatry kunambia.
Naam.
Unajua?
Naam.
Yani Nyota Ndogo naweza sema kwa kifupi ananipenda.
Anakupenda.
Kwa lugha ya kinini ya mkopo?
Kwa lugha ya mkopo ki English yani.
Anani like.
He likes you, eh? She likes you, eh?
Like, yeah, she likes me, yeah, she likes.
She likes you. Kwa lugha ya mkopo.
Kabisa kabisa.
Lakini nilikuwa kuna Nyota Ndogo katika Maisha Mzuka na interview yangu nimuuliza hilo swali, akaniambia ni kwamba wewe una expose madada katika video zako, vile una expose madada wa Kenya hapendelei, na ndio maana akaamua kukuchapa. Naam.
Hiyo obvious atakuwa na sababu kama hiyo.
Naam.
Lakini ukweli wa mambo Nyota ananipenda. Yani
Tatizo la Nyota Ndogo ni mapenzi.
mapenzi yanamsumbua. Unajua kuna Waswahili fulani, kabila fulani na Waswahili hawezi kuja straight.
Yeah. Love. Love.
Yaani mtu ambaye ukikutana naye mtu mimi nakupenda, anasema ah, toka mchafu wewe.
Eh.
Unaona? Sasa anakutukana lakini anakupenda.
Anakutukana lakini anamaanisha anakutaka.
Akinyamaza anamaanisha anakula, yeah.
Eh, anakuchukia akupenda.
So kabisa.
Inakuwa akufukuzaye kwambia utoke. Yaani anakupenda, anakutumia matusi tu sababu anakupenda.
Anakupenda.
Mtazamaji unaingia pale katika Facebook, unaingia katika Twitter.
Ah.
Unatuzungumzia pia hii mada ya leo kuhusiana na Colonel Mustafa Huddah Monroe na Nyota Ndogo.
Yeah. Naam.
Nani ana issue? Basi hapo tunaweza kucommunicate mimi na wewe pia au vipi?
Yeah, man.
Kaytrix, una swali?
Mimi I would like to ask Mr. Mustafa, hii ngoma yako mpya Panga Pangua.
Naam. Panga pingua.
Pangua.
Yeah, mlipatanaje na huyu Brown? Because Brown ni best yangu sana. Ama mfanya kazi pamoja kitambo ama?
Brown ni rafiki yangu sana sana sana, unaangalia oh, Wipunda. Yeah, Brown tulikutana na Ogopa.
Yeah.
Ogopa DJs ndio alipatanisha na Brown.
Yeah.
Ya mimi before nilikuwa namwangalia kwa TV, Jingo anasema huyu jamaa ana kipaji. Kwa hiyo venye Lucas aliniambia tufanye naye ngoma siku 6.
Akipaji. Naam.
Tukaingia studio tukafanya ngoma. Na tumefanya ngoma, kuna ngoma yani ngoma noma sana. Kali sana tumefanya na Brown.
Na Brown, ha?
Tunangoja tu time itatoka na Brown. Afrika watakuja kumtambua kwa tuna vipaji East Africa vikali sana kama Diamond, Alikiba, pia Brown mimi naweza mweka kwa hiyo list kwa sababu ana kipaji cha hatari sana.
Naam.
Naam, naam.
Anaweza, anatoka
Naam.
Naweza kabisa.
Mombasa, Anaweza.
Na pia look ile superstar look imekubali pia ya kijana iko true,
Na ana sura ya mauzo yani.
Unajua
mauzo.
Ana sura ya mauzo.
that's why alijiita Mauzo. Kuwa msanii kuna mambo mengi, kuna talent, the real talent, kuna discipline, kuna pia image.
Naam, safi kabisa. Yes.
Kwa hiyo yeye naweza sema amequalify kwa hizo pande zote, kwa
Naam.
Pande zote.
sababu ana mtazamo, that's why anajiita Mauzo, na ni anauza kweli.
Safi.
Anauza sura.
Au burudani burudani kesi baadaye.
Yeah man.
Nisome tu tweet moja kuhusiana na ile issue ya video gani ambayo ina battle inafanya vizuri.
Yeah.
Nyata anasema anafagilia sana Obeba na Andrew pia Obaba.
Obe baba. Obe baba.
Andrew pia akiwa katika Facebook anasema anafagilia sana Obaba. Sijui upande wako K inakuwaje?
Mzee, network ikapotea.
Network ikapotea.
Unajua tuko outdoor leo, so crazy network is a bit problematic.
Safi kabisa.
Yeah? Yeah.
Colonel, kuna swali hapa, kuna SSP Alan anasema Colonel awe amwezi muda bwana. SSP Alan anasema Colonel amwezi muda bwana. Mwingine anasema kweli mapenzi yanamsumbua nyota ndogo.
No. Yeah, maoni.
Yaani sio nani huyo jamaa?
Atoa K E sijui si ndo K.
KE inafaa upate t-shirt ya Loboko. Sasa sijui nitakupataje KE.
Andrew naye anasema hey, Mustafa ni noma. Safi kabisa. Basi ndugu yangu, Loboko inamaanisha nini tukimalizia?
Loboko inamaanisha yani haina noma, no worries in Africa.
Yeah.
Kila kitu iko bien, yani kila kitu iko safi, haina loboko, haina kangane, haina ngwasu, haina maji, haina boloko.
Safi.
Hii ni t-shirt tunafaa kuwa nayo man.
Yeah. Loboko?
Kifo cha Zonto.
Ya, kifo cha Azonto Loboko. Panga pangua, video umetoa pesa ngapi bwana?
Tumalize hiyo bwana.
Imegharimu pesa ngapi hivi? Ndio tuanze jamaa aweze kucheka.
Unajua ubaya nikisema pesa imenigharimu wataniambia ni muongo.
Watasema no.
Ni mapenzi, ni mapenzi, tumesema mapenzi.
Mustafa Mustafa atafuta publicity. So sitasema, wewe mwenyewe utajaji video ya panga pangua ni pesa ngapi, ingia YouTube.
Safi. Panga pangua.
Ya ni ngoma ambayo inahusu msichana umetoka naye chini mpaka sasa uko naye, inahusu dem wa ukweli ambaye unafaa umuoe, si dem wa uongo, si longolongo.
Safi.
True.
Unajua naongea nini?
Au vipi? Tuachie basi panga pangua tuitoke sasa hivi.
Mustafa. Je, tuko na promo.